Agustino kati ya watakatifu ambao wametafakari kwa mapana na urefu juu ya fumbo la Utatu Mtakatifu, alifikia hitimisho la kusema kwamba mwanadamu aliye kiumbe, mwanadamu aliye na ukomo, kamwe hawezi kupata elimu timilifu au hawezi kumwelewa Mungu katika ukamilifu wake, labda na yeye mwenyewe awe Mungu. Maneno haya yana maana gani? Mtakatifu Agustino alihangaika sana kutafuta na kuelewa nini maana ya fumbo hili la Mungu mmoja nafsi tatu. Na yako masimulizi mengi yanayoelezewa kuhusu yeye, jinsi ambavyo alivyotokewa katika njozi, jinsi ambavyo alivyoona maono mbalimbali, lakini alishindwa kupata ukamilifu na kuweza kuelewa kabisa maana yake nini fumbo hili. Na mwisho inabaki kuwa ni fumbo kuu la imani, inabaki kuwa ni imani kwetu sisi. Lakini ndugu zangu, hii inakuwa ni fumbo la imani, si kwamba jambo la kufikirika au jambo la nadharia tu, lakini ni imani ambayo inaongozwa na maandiko matakatifu, kwamba katika kurasa za Biblia au kurasa za maandiko matakatifu yako masimulizi ya maelezo kadhaa ambayo yanakuwa ni kichocheo na sababu ya imani yetu katika fumbo hilo la Utatu Mtakatifu. Fumbo hili ni asili na msingi wa imani yetu sisi, kwa maana asili yetu, kwa sababu kama Kristo alivyokuwa anawaagiza mitume wake, aliwaambia nendeni mkabatize katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa maneno mengine, sisi tunafanyika kuwa Wakristo, tunakuwa wafuasi katika jina hilo la Utatu Mtakatifu. Lakini pamoja na hayo, fumbo hili au uwepo wa Mungu ni kama mwenza au ni kama kile kinachotuwezesha sisi kusafiri katika hija yetu tunapokuwa hapo duniani, kuweza kuonja, kuweza kuona ni namna gani Mungu yupo pamoja nasi. Kupitia uwepo wa Roho Mtakatifu tunaweza kusafiri pamoja, kuweza kutekeleza yale mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na vile vile fumbo hili ndio ukomo wetu, kwamba tunaelekea kuweza kuunganika na fumbo hilo. Tumeimba katika wimbo katikati, wastahili kusifiwa na kutukuzwa milele. Ni wimbo ambao unaonesha kule kukiri kwetu imani na ukuu wa fumbo hili la Utatu Mtakatifu. Lakini ni nini hasa? Tunaweza tukaelewa vipi fumbo hili? Niwarudishe katika utangulizi wa sala ya Ekaristi katika sikukuu ya leo, ambao unaeleza kwa ufupi kabisa maana yake, kwamba ni imani katika Mungu mmoja. Ndicho tunachokiamini sisi kama Wakristo, kwamba Mungu ni mmoja na agawanyiki. Na katika sala hiyo inaeleza kwamba si umoja katika nafsi, ila ni katika utatu wa Mungu mmoja. Lugha kidogo ambayo ni ngumu kueleweka, lakini ndivyo hivyo, kwamba ni Mungu mmoja, lakini si mmoja katika nafsi, bali ni nafsi tatu, ni nafsi tatu katika Mungu mmoja. Na hivyo umoja wake huo unapaswa ueleweke katika huo utatu. Na katika umoja huo tunavyoelekezwa na kufundishwa, tunakwamba ni umoja ambao haugawanyiki. Kwa maneno mengine, wakati wowote ule tunapoutukuza Aidha ni nafsi ya kwanza au nafsi ya pili au nafsi ya tatu, wote wapo pamoja na wanatenda kwa pamoja, wanafanya kwa pamoja. Na zaidi tena tunafundishwa kwamba wana utukufu ulio sawa sawa. Hakuna kusema huyu ni mkubwa zaidi ya huyu, hakuna kwamba nafsi hii imezidi nafsi hii. Kwa maneno mengine, ndugu zangu, ni kwamba pengine sisi wanadamu tunakosa lugha au maneno sahihi ya kuweza kuelezea Utatu Mtakatifu. Na tunakosa hiyo lugha kwa sababu sisi ni binadamu na tunajaribu kuelewa au kumwelewa Mungu kama binadamu. Na ndio maana tunatumia nafsi, utatu, maneno kama ya mwana, baba, yajaribu kuelezea tu jambo fulani, lakini kimsingi katika maana ya kibinadamu ya maneno hayo haielezi sana au kwa undani maana yake ni nini fumbo hili la Utatu Mtakatifu. Ndugu zangu, kama tulivyosoma katika sala ya kwanza ya ufunguzi kwamba fumbo hili linafumbuliwa kwetu sisi zaidi baada ya Baba kumtuma Mwana na Roho Mtakatifu kati yetu. Kristo ambaye ni utimilifu wa ufunuo wa Mungu, daima katika maandiko matakatifu, katika Injili amekuwa anamuita Mungu Baba, Baba yake. Na hata alipokuwa Mungu Baba anashuka na kujifunua kwetu sisi, amekuwa anamuita Kristo kuwa ni mwana. Maneno hayo au sehemu hizo tu zinaweza zikatosha kuweza kuona tu tayari kwamba kuna huo ubaba na umama na umwana katika hilo fumbo la Utatu Mtakatifu. Na zaidi tumeona kwamba Kristo mwenyewe anapomtuma Roho Mtakatifu anaeleza kuwa kwamba ni sehemu au ni anatoka kwa Baba na Mwana. Na wataalamu wa maandiko wa teolojia wanatuambia kwamba ni tunda au ni zao la upendo wa Baba na Mwana. Na Kristo alipokuwa anamtuma Roho Mtakatifu, wakati anaelezea mitume wake, alisisitiza mara kwa mara kwamba anachokuja kueleza si kipya, anachokuja kukifanya si jambo ligeni, ni yale yale, kuonyesha kwamba utume ule wa Baba aliyemtuma Mwana na kupitia Mwana kuwezeshwa na Roho Mtakatifu ni kitu kimoja, kwa sababu wao ni wamoja. Ndugu zangu, katika fumbo hili la Utatu Mtakatifu tunaelewa zaidi au tunamuona Mungu zaidi na kumuelewa katika nafsi ya pili ambayo ndio ilikuja na kutufunulia zaidi fumbo hilo la Utatu Mtakatifu. Na maandiko matakatifu hasa katika Injili ya Yohane sura ya kwanza yanaonyesha jinsi ambavyo ana asili ya namna gani. Anataja kama neno, hapo mwanzo palikuwa na neno, neno alikuwa na Mungu, neno alikuwa Mungu. Afu kwenye mstari wa 14 wanasema neno akatwaa mwili akakaa kwetu. Kwa maana huyu Mungu ambaye tumemtaja katika mstari wa kwanza anatoa mwili na kukaa katikati yetu. Na ndipo ambapo sisi tunapata walau picha fulani na mwanga fulani kuhusiana na fumbo hili la Utatu Mtakatifu, kwamba ni kitu ambacho kiko katika namna ambayo imefungana mno, kiasi ambacho kwamba hatuwezi kuielezea na kuelewa sawa sawa. Kinachobakia kwetu sisi ni imani kwake, ni kujiweka chini yake, ni kusujudia, ni kusifu na kubaki tukijitegemeza chini ya uongozi wake. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kama nilivyosema hapo mwanzoni mwa misa kwamba fumbo hili la Utatu Mtakatifu linaeleweka zaidi na linazidi kukaa ndani mwetu kama tukielewa katika utendaji wake. Masomo ya leo yanalifunua fumbo hili ni kama upendo. Ni upendo ambao unaoneshwa kwetu sisi wanadamu. Katika somo la kwanza tunamsikia Musa anaenda mlima Sinai Na kimsingi ilikuwa ni safari ya pili kwake. Baada ya kuwa ameenda mara ya kwanza, aliporudi akakuta Waisraeli wamemsahau Mungu, wameanza kuabudu yule ndama na kadhalika. Sasa anarudi tena mara ya pili, na Mungu anapotokea mbele yake anasujudu, na Mungu anaonesha kwamba yeye ni mtu wa namna gani. Si mwingi wa hasira, ni mwingi wa huruma, mwenye fadhili, mwingi wa rehema na kweli. Maana ni kama neno ambalo anataka kuambia kwamba sikukuita huku kukugombeza, kukukaripia kwa lile ambalo limetokea huko chini. Mimi ni mwingi wa huruma kwa sababu mimi ni upendo. Na ndilo ambalo Kristo vile vile analionyesha au analieleza wazi katika somo la Injili tulilosikia. Kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ila kila amwaminie asipotee, bali awe na nini? Na uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu anajionyesha kwetu sisi kama upendo, kama mtu ambaye yuko tayari kuunganika na sisi, yuko tayari kututafuta, yuko tayari kutuganga pale ambapo tunakuwa tumeanguka, yuko tayari kuona tuna hali iliyo njema. Mtume Yohane katika waraka wake wa kwanza kwa watu wote anaelezea hilo pendo la Mungu liko namna gani, kwamba si sisi ambao tulimpenda Mwenyezi Mungu, bali ni yeye ambaye alitupenda sisi akamtoa mwanawe ili aweze kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Kwa hiyo upendo wa Mungu si ule upendo kwa tunavyoelewa sisi kwa binadamu, kwamba unapenda baada ya kuvutika na kitu fulani, baada ya kuona kwamba utapata faida fulani, bali Mungu anapenda kwa sababu yeye ni Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu, tabia yake ni upendo, anapaswa aonekane katika tabia hiyo. Haijalishi tuna hali gani, haijalishi tuna hadhi gani, lakini yeye abadiliki, anabaki kuwa ni yeye. Umeimba kwaya moja kwamba Mungu abadilike, ni yule yule. Mwanadamu yuko nusu kwa nusu, leo yuko hivi, kesho yuko hivi, lakini Mungu anabaki kuwa ni yule yule. Ndio huo upendo ambao tunaelezewa ule upendo kwa neno moja agape, unconditional love, upendo ambao hauna masharti, upendo ambao hauna sababu, upendo ambao hausukumwi na kitu cha nje, bali ni upendo ambao unatoka ndani, ule ambao unaanza, ule ambao uko tayari kufanya kwa ajili ya wengine. Ndugu zangu, tukitafakari upendo huo wa Mwenyezi Mungu, tunauelewa zaidi tukijitafakari na kujiangalia sisi hali zetu, jinsi ambavyo tunavyokuwa mbele ya Mwenyezi Mungu, jinsi ambavyo kama Musa alivyosema katika somo la kwanza, tunavyokuwa na shingo ngumu mbele ya Mungu daima. Anatutendea mema, lakini majibu yetu sisi ni matusi, ni kumwasi, ni kumdharau na kadhalika na kadhalika, lakini yeye bado anaendelea kutupenda. Ndio tunapaswa kumwelewa huyu Mwenyezi Mungu, tunapaswa kumuona huyu Mungu wetu. Na fumbo la Kristo, ndugu zangu, linauelezea vizuri kabisa upendo huo wa Mungu. Fumbo la umwilisho na kwa namna pekee fumbo la Pasaka linaonyesha ukamilifu na utimilifu wa huo upendo wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, upendo wake huu kama anavyoimba mzaburi ni wa milele, kwa sababu yeye ni wa milele. Wajibu wetu sisi kama Wakristo katika kuitikia upendo huu wa Mungu ndio ambao unapaswa au linapaswa kuwa ni jibu letu kwake yeye. Mtume Yohane katika waraka wake huo wa kwanza sura ya 4 aya ya 7 anasema kwamba kila apendaye amezaliwa na Mungu naye anamjua Mungu. Ina maana kwamba ili tuweze kumjua Mwenyezi Mungu tunapaswa kupenda. Ndio neno ambalo nataka tutoke nalo leo hii, kwamba Tutamjua sawasawa Mwenyezi Mungu kama tunapenda, kama tumejawa upendo wa kimungu. Na Yohana anaendelea katika sura ya kitabu hicho hicho, waraka wake wa kwanza, sura ya 4 aya ya 12 na aya ya 19 kwamba upendo huo kwa Mungu hauwezi ukaonyesha sema mimi nampenda Mungu wakati umpendi mwenzako ambaye unamuona. Kwamba Mungu tumuone katika wenzetu, Mungu tumuone katika ulimwengu tuliopo, Mungu tumuone sura yake katika kazi nzima ya uumbaji. Tunapoonyesha na kudhihirisha upendo wetu katika mazingira hayo, ndipo tutakapoweza kweli kumjua Mungu. Kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Hivyo juhudi yetu sisi ya kutaka kumjua Mungu, ya kutaka kutambua Mungu yuko namna gani, ionekane katika upendo wetu sisi kwa sisi, jinsi ambavyo tunajaliana, jinsi ambavyo tunathaminiana katika maisha yetu ya kila siku. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika somo la pili tumeona jinsi ambavyo Mtume Paulo anaonyesha wajibu wetu kwa wenzetu, kwamba ili tutimilike, tufarijike, tunapaswa kunia mamoja na kukaa katika amani ili Mungu aweze kuwa pamoja nasi. Ukamilifu wetu, furaha yetu inaonekana katika umoja wetu, katika kuishi kwetu pamoja, ili Mungu aweze kukamilika ndani mwetu. Sisi wanadamu, kama anavyosema Mtume Petro vile vile katika waraka wake wa pili sura ya kwanza ya 4, tunapata thamani au tunapata cheo cha kushiriki ile hali ya kimungu. Tunashirikishwa umungu. Je, tunaithamini hadhi hiyo? Je, tunaiona hali hiyo katika maisha yetu ya kila siku? Tunaidhihirisha namna gani? Ndugu zangu, kwa takribani sasa zaidi ya juma moja sasa tumekuwa tunafuatilia mkasa ambao ulitokea huko Marekani, wa mtu mmoja kuuawa kikatili. Tunaweza kuita kikatili tu, lakini katika tukio lile maneno ambayo yanazunguka sana katika watu ni yale maneno yake ya mwisho kabla hajafa. Please sir, I cannot breathe. Tafadhali bwana mkubwa, siwezi kunini kupumua. Ukitafakari maneno yale utaona ni maneno ya mtu ambaye amefika sehemu sasa hana msaada mwingine zaidi ya kuomba huruma, na kimsingi anayeomba ni huruma ya Mungu. Tujaribu kutafakari, sijui kama mtu ashakupigwa shoti ya umeme au umejitokea siku moja umekabwa kiasi ambacho kwamba huwezi kutoa, huwezi kupumua sawa sawa, hali unayosikia ni hali gani? Lakini mimi sitaki kutafakari sana yaliyotokea kwa huyo George Floyd. Nataka nichukue maneno hayo na kuja kutafakari jinsi ambavyo sisi wanadamu tunaendelea kukandamizana au kutokukandamizana katikati yetu, namna ambavyo tunaendelea aidha kuendelea kuweka goti kwenye shingo za wenzetu au kutokuziweka. Hiyo ni muda gani ya idhuru? Dakika 7 kama kulivyofanywa yeye huyo, wengine pengine ni sali moja, wengine siku nzima, wengine maisha yote tunaendelea kufanya hivyo. Ni namna gani mimi ninatumia nafasi yangu katika jamii, katika jumuiya, cheo changu, umaarufu wangu, nguvu nilizonazo kuwafanya wengine wasiendelee kupata pumzi. Inawezekana ni pumzi ya uhai kama kawaida, inawezekana ni pumzi ya kutaka kupiga hatua fulani katika maisha, inawezekana ni pumzi ya kuweza kufanya msaada kwa watu wengine.
Namna gani ambavyo mimi ninakuwa ni kikwazo, au namna gani, ni namna gani ninaiamsha ile chapa ya umungu iliyokuwa ndani mwangu kinapotokea kilio cha mtu mwingine mbele yangu. Ni namna gani ninakuwa ni upendo kwa wenzangu. Haina maana kuja hapa kanisani na kusema usifiwe Utatu Mtakatifu. Haina maana kuja hapa kanisani na kusema wastahili kusifiwa na kutukuzwa milele, lakini kutoka nje bado unaendelea kukanyaga, unaendelea kukandamiza. Wakati fulani nilishiriki ibada ya kuabudu mahali fulani, padre alisema neno moja ambalo lilinigusa kweli yani. Alisema kwamba ni ajabu kidogo, mtu anakuwa amegombana na wenzake, labda familia yake, na mpaka wanashtakiana, wanapelekana mahakamani, alafu anakuja huyo mtu na zile documents za mahakamani, anakuja kwa padri, padri, naomba nisaidie kubariki documents zangu hizi, ninaenda kwenye shughuli fulani. Yaani padri abariki kitu ambacho kitaenda kuongeza uhasama na mgawanyiko katika familia. Naomba nisaidie kubariki documents zangu hizi. Ndio ile tunaita michanganyo, syncretism. Tunachanganya Mungu na mambo ya kidunia. Ndio hiyo kuwa nusu nusu hiyo, kwamba huku tupo, huku tupo. Mambo kama hayo ndugu zangu yanaendelea kutufanya tusielewe na tusimuelewe vizuri huyu Mungu wetu tunayemwabudu. Yanatuwekea giza, kwa sababu huyu Mungu tunampatia nafasi si katika ukamilifu wake, tunampatia nafasi si mahali popote, bali tunampatia nafasi kwa sehemu fulani tu. Zaidi binadamu wetu unaendelea kutawala. Ninaendelea kila siku, naendelea kila wiki, kila mwezi kukandamiza goti langu katika shingo za wenzangu, wanashindwa kupumua na wanaendelea kupiga makelele, siwezi kupumua, lakini bado ninaendelea kufanya hivyo. Kila mmoja kwa nafasi yake atafakari. Wapenzi, na tupendane. Pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Ni katika upendo huo, ndugu zangu, ndivyo tutaweza kumwelewa vizuri Mungu wetu, kama nilivyosema tangu mwanzo. Tutahangaika kusoma vitabu, tutahangaika kuangalia, kueleza maneno mengine mengi tu, lakini Mungu anaelezeka katika neno hilo moja, kupendana. Na amejifunua leo hii wazi wazi katika masomo yote haya. Tukue katika paji hilo, tuombe kukua katika paji hilo, ili basi tusio sababu ya kuwanyima na kuwakosesha wengine pumzi katika maisha, bali tuwe sababu ya kuwapatia wengine amani, kuwapatia wengine furaha, kuwapatia wengine faraja, kuwapatia wengine matumaini. Na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe na nyinyi nyote. Amina. Msifu Yesu Kristo.